Juma lililopita nilitoa utangulizi kuhusu mada inayohusu uchumba. Leo ninakwenda kwa undani zaidi kuzungumzia mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa uchumba. Jambo la kwanza, kijana, unapomchumbia mtu, unapochumbiwa na mtu, hakikisha uwe na kusudi la maisha. Usivutiwe tu na sherehe za ndoa za wengine, maana kuna watu wengine wanavutiwa tu na sherehe za wengine na makungazabu, na mimi jamaa nataka iwe kama hivi. Bali ni muhimu ujiulize kwa nini unataka kuoa na kwa nini unataka kuolewa. Na lazima ujiulize swali la pili, je, nimejipanga kuwa mke wa mtu? Nimeshajipanga kuwa mume wa mtu? La tatu, swali la tatu jiulize, unajitambua wewe ni mtu wa aina gani? Swali la nne, unataka kuwa mume wa mtu, unataka kuwa mke wa mtu, una hakika kuwa unazo sifa za kuwa mke? Kwa Kiingereza tunasema are you a wife material? Are you a wife material? Are you a husband material? Kwa sababu sio kila mtu ana sifa za kuwa mke wa mtu na sio kila mtu ana sifa za kuwa mume wa mtu. Yaani kuna watu wengine ni heri wakae jinsi walivyo, manake ni vurugu tu, ni watu wa vurugu tu, vurugu tu. Kuliko kwenda kuumiza watu wengine, ni heri wakae tu, wakae wenyewe tu, kuliko kuingia kwenye ndoa alafu unaenda kuumiza watu wengine, na matokeo yake na wewe mwenyewe pia utaumia, na wakati mwingine unaweza ukajikuta unapoteza uhai. Kijana, kutokuwa na kusudi na mpango katika maisha ni kuchagua kushindwa maisha ya ndoa. Narudia tena, kutokuwa na kusudi na kutokuwa na mpango katika maisha ni kuchagua kushindwa maisha ya ndoa. Vijana wengi wanaoa hawana lengo, hawana kusudi, mradi tu kaona sherehe za wengine. Mtu anaoa au kuolewa kwa kufuata mkumbo tu, lakini ufahamu kwamba ndoa ni taasisi nyeti, lazima kabla hujaingia huko uwe na kusudi la maisha. Jambo la pili, pata muda kutosha kumfahamu mtu. Chunguza, jipe muda kuchunguza. Watu makini watajipa muda, watu serious watajipa muda wa kufahamu mambo ya msingi ya yule anayetazamia kwamba ataishi naye. Jiridhishe kuhusu mila na desturi za kabila lake. Wakati mwingine tunaona watu wa makabila tofauti, mila na desturi za makabila ndio tunayo mambo mengi ambayo tunashabiana, lakini na mambo mengine ni tofautiana. Mnyakyusa sio Mchaga, Mchaga sio Mpare, sio Mhaya, sio Mnyamwezi. Kuna mila na desturi. Unaolewa na mtu wa kabila jingine, fahamu mila na desturi zao, kwa sababu ndoa sio yenu peke yenu. Ingawaje mnaoana ni wawili kwa hiari yenu, lakini ukumbuke katika mazingira ya Kiafrika ndoa inahusisha ndugu, ndoa inahusisha jamaa. Na ndio maana tunapoenda kulipa mahari unaambiwa blanketi la babu, sijui shangazi, sijui bibi, sijui nini, wengine lete shoka, lete jembe, lete mila na desturi za Kiafrika. Kwa hiyo jiridhishe. Jiridhishe, usije ukazungumza lugha fulani kwa wakwe zako kumbe unazungumza matusi. Unafanya hivi kumbe kule wafanyi hivi. Ni muhimu ujiongeze, jiridhishe kuhusu mila na desturi, fahamu familia anayotoka. Kwa sababu mtu hawezi kuwa tofauti na wazazi wake, kwa sababu familia ndiyo kitovu cha malezi. Pale ndipo mtu anapopikwa na kutengenezwa pale. Kwa hiyo jiridhishe kuhusu familia anayotoka. Angalia familia yao ni familia ya namna gani. Utajua tu kama familia iko hivi, basi nitazamie huyu mtu lazima kuna vielementi vya familia anavyo. Lakini pia fahamu mambo ya msingi ya imani yake. Imani yake katika Mungu iko wapi? Dini gani? Wewe umeona tu mtu anaitwa fulani kwenye Facebook huko kwenye mitandao ya kijamii, unakurupuka tu unavamia, kisa ana kasura kanang'aa. Na kumbuke kung'aa, siku hizi kuna kung'arishwa kwenye mitandao pia. Kuna kung'arishwa kwenye mitandao, kuna vipodozi. Ndio maana nasema ukitaka kuchumbia mtu nenda asubuhi ameamka. Usisubiri ende saluni. We nenda asubuhi pale kaamka ndio utamjua mtu halisi. Usisubiri aende saluni. Kufahamu mambo ya msingi ya imani yake katika Mungu. Pima upendo wake, kama ni wabandia au ni vipi. Upendo wa kweli hauvutwi na mali. Upendo wa kweli hauvutwi na fedha. Upendo wa kweli hauvutwi na vitu. Upendo wa kweli hauvutwi na muonekano pekee. Hauvutwi na sura tu, umbo tu. Kwani muonekano wa mtu wa nje haimaanishi kuwa ndio ubora wake. Hiyo lazima mfahamu vijana. Muonekano wa mtu, muonekano wake wa nje haimaanishi kuwa ndio ubora wake. Hivyo vijana, ni muhimu ndio kuwa na mtu anayependeza, mwenye mvuto ni jambo muhimu, lakini jiongeze, usiishie hapo. Jifunze kuhusu tabia yake. Wengine mnaangalia elimu, hivi anafanya kazi wapi? Anafanya kazi benki huyu, TRA eh? Ah, aisee, unajichomeka hapo. Umeangalia kazi, umeangalia elimu, umeangalia. Na ndio maana siku hizi pia tuna vijana wa kiume wanaitwa Mario, ni tegemezi, sasa sijui kaoa au kaolewa. Maanake yuko ndani ya ndoa, yeye ni mume, lakini anaishi kwa kutunzwa na mwanamke. Sio kwamba hana uwezo, uwezo anao, kazi anayo, ana shughuli inayomuingizia kipato anayo, lakini ana akili mgando za kuwa tegemezi, kwa sababu yuko mwanamke pale ambaye anaweza kumprovide kila kitu. Ikishafikia hapo mwanamume, wewe unataka kutunzwa tu, ujue unapoteza thamani yako ya kuwa mwanamume. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia mambo mengi kuhusu mtu, ujiridhishe, usiangalie ile physical attraction yake tu, lakini angalia tabia yake, mienendo yake, marafiki zake ni nani, ana interact na nani zaidi, familia yake. Kuna vitu utajifunza tu, utajifunza. Watu makini watapenda kujifunza, usikurupuke. Angalia mtu asiyejirahisisha kwako. Ukiona mtu anajirahisisha rahisisha kwako, hicho ni kiashiria cha mtu kukosa ubora na sifa za kuwa mke na sifa za kuwa mume wa mtu. Epuka mtu anayejirahisisha rahisisha rahisisha rahisisha, kwa sababu wako watu ni maarufu kujirahisisha rahisisha. Muogope mtu wa namna hiyo. Fahamu haiba, fahamu personality ya mtu, fahamu tabia, character, habits za mtu, zifahamu. Kuna watu wengine kwa asili wana hasira za haraka, kuna watu wengine kwa asili ni wapole, kuna watu wengine ni very interactive, ni watu wazungumzaji, raha yake ni kuchangamana na watu, kuzungumza na watu. Kuna mtu mwingine ni mpole, mkimya, hapendi vurugu. Personalities ni muhimu ufahamu haiba ya mtu mwingine. Ili watu wasiishi kwa kuhukumiana zaidi wakishaoana, bali kwa kufahamiana zaidi. Mfahamu mwingine ni mtu wa haiba gani, itakusaidia katika maisha yako. Nisisitize hapa kwamba ili upate mtu bora, hakikisha wewe mwenyewe ni bora kwanza. Maanake huwezi kutafuta mtu bora wakati wewe mwenyewe sio bora. Be a person of quality. Yaani wewe mwenyewe, si unataka mtu bora? Hakikisha wewe mwenyewe ni bora. Usitake mtu bora wakati wewe mwenyewe sio bora. Mara nyingi mtu hutafuta mtu wa namna yake. Kama ni mlevi atatafuta mlevi mwenzake, mstaarabu atatafuta mstaarabu mwenzake, mtu wa kiroho atatafuta mtu wa kiroho anayefanana naye. Lazima kuwe na kitu kinaitwa compatibility. Lazima kuwe na kitu kinaitwa compatibility. Compatibility katika interest, compatibility katika masuala ya values, character. Lazima kuwe na vitu ambavyo mnaendana endana, tunaita compatibility. Sasa watu wengine wameolewa na watu ambao ni incompatible, na ndipo matatizo yanapotokea hapo. Kwa hiyo swala la compatibility ni muhimu sana, vinginevyo utajikuta kwenye. Jambo la tatu la kuzingatia, shirikishe Mungu. Shirikishe Mungu kikamilifu. Kupata mwenzi anayefaa ni mtihani mzito, ni mtihani mzito. Inahitaji muda na inahitaji maandalizi. Usitumainie tu akili zako mwenyewe, ufahamu wako, mshirikishe Mungu pia. Huwezi kupata mwenzi anayefaa Mungu asipohusika. Vijana wengi hamumuhusishi Mungu, mnatanguliza matamanio yenu zaidi, na matokeo yake mnaishia kwenye maumivu. Mwenzi mwema hutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ataelekeza, Mungu atasema na wewe, Mungu atakugusa. Kama kuna hatari atakutahadharisha, kama kuna mema atakuambia tu.
Kikubwa ni wewe binafsi, uhusiano na Mungu wako. Ni mwaminifu kiasi gani kwa Mungu wako? Spiritual attachment yako na Mungu ikoje? Mungu ukiwa mwaminifu kwake atakuelekeza tu na atasema na wewe tu, na ukimtumaini utaona tu maongozi ya Mungu na maamuzi utakayoyafanya. Jambo la nne, epuka maamuzi yenye mashinikizo. Kuoa au kuolewa ni hiari, usioe au kuolewa kwa mashinikizo. Maamuzi makini yanahitajika, kwani maamuzi ya siku moja yanaweza kujenga au kubomoa maisha yako yote. Kumbuka, na narudia tena, maamuzi ya siku moja yanaweza kujenga au kubomoa maisha yako yote. Kuna watu waliolewa, walioa wakiwa na afya njema kabisa, lakini walipoingia kwenye ndoa tu ndipo matatizo ya moyo yalipoanza, matatizo ya kisukari yalipoanza, ndipo vidonda vya tumbo vilipoanza, ndipo matatizo mengi yalipoanzia. Lakini sio kusudi la Mungu. Mungu hakuanzisha ndoa igeuke kuwa maumivu. Alianzisha ndoa watu wafurahie. Alianzisha ndoa watu washikamane, watu wakapendane, watu wakavumiliane, watu wakachukuliane. Mungu hakuanzisha ndoa ili watu wakaumizane. Tatizo sio ndoa, tatizo ni sisi wanandoa ndio tunaoharibu mazuri ya ndoa.